The playlist.
Sasa Barnaba, situation hiyo ilivyotokea, ulihandle vipi Mnyamwezi?
Yeah.
Ulikuwa gym sana, ulikuwa beach sana unalia, ulikuwa una studio sana unajifungia, hisia za ngoma haziji, ukapata hisia ya mapenzi jeneza.
Kikweli, to be honest, mimi sijawahi kuendeshwa na mapenzi au mahusiano. Mapenzi yana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu, japokuwa yana nguvu kwa mtu yote yule.
Yeah.
Mapenzi hayajawahi kuchukua asilimia kubwa maisha yangu wala kuathiri maisha yangu.
Lakini situation hii at least iliweza kutikisa kidogo. To be honest.
Kunitikisa haja kunitikisa. Cha msingi nilichokuwa najaribu kufikiria, sijawahi kujutia.
Unajutia?
Sijawahi kujutia kwa sababu mimi ni Mkristo na nasali na naamini katika Mungu sana. Wanasema kila jambo linalotokea limepangwa na Mungu.
Oh yeah.
Na kila unachokiona kinatokea kwenye maisha yako, kiwe kibaya kiwe kizuri, ni mapito. Kwa sababu hapa kilichotuleta duniani kingine na tunachokifanya ni kingine. Kwa saa zingine kulilia vitu vingine na kuumizwa na vitu vingine ni kuitenda dhambi zaidi.
Oh yeah.
So sometimes lazima upokee vitu vingine kwa furaha tu, kwa sababu hujui mpango wa Mungu ukoje. So what I believe is, na mimi nilikuwa napita kwenye daraja kuendelea na safari ambayo Mungu amepanga. So sijui next ni nini Mwenyezi Mungu amepanga.
Kwa hiyo umesha move on, upo na mpenzi sasa hivi?
No, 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 mimi sina mtu, niko single.
Mbona nasikia kuna picha mlipiga na Gigy Money za moto, umepakatiana hivi nini?
Do you think hata nikipiga picha na Luludiva au Vanessa itasema Barnaba wake zake? Si kama hapo mimi nafanya kazi na Shone na inasemekana natembea naye. Luludiva ni mtu ambaye ndo nimeandika wimbo wake wa kwanza, songwriter wake, si ndio?
Yes. Na mkashirikiana naye kwenye ngoma.
Kashirikiana naye kwenye video, lakini still inasema kwamba Barnaba ana date. Na kwa ni vitu vya kawaida. Kuna saa zingine
Kwa hiyo
wanasema usijielezee kwenye vitu ambavyo havielezeki.
upo kwenye relationship?
Kuna viruka tu. Siko kwenye relationship.
Okay.
Na ni mapema mno kikweli. Nikiwa tayari panapo majaliwa Mwenyezi Mungu itakuwa tayari. Kwa sasa tunaendelea kupiga kwata.
Oh yeah. Okay, sawa. Barnaba, bonyeza ngoma ya mwisho then tuje kumalizia, then tuje kusign out. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya mwisho ni wimbo wangu Mapenzi Jeneza, na kwa kuicheza nitaicheza beat tupu na kuiperform mwenyewe.
Aha.
Na why Mapenzi Jeneza? Kwa sababu ndio wimbo wangu naupenda na mimi ni fans wa wimbo.
Oh yeah, wewe ni fans wa hii ngoma.
Na naupenda kabla mtu, na hata nilivyokuwa na record nilikuwa naupenda kabla ya kumpa. Afu too bad sasa nikwambie kitu, wimbo na miaka 3.
Upo ndani?
Ima nao miaka 3.
Barnaba unanitengeneza.
I swear to me, na kwa haki ya Mungu na miaka 3.
Haiwezekani hii situation. Kwa hiyo nataka kuniambia you saw this coming.
Yaani wimbo na miaka 3. Hata file tuenda kuutafuta kabisa.
You saw this coming. You saw this coming.
Maybe not yet.
All right, sawa. So unaenda unaiperform mwenyewe live, yeah?
Sure.
Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, tupo live kwenye Instagram ya Times FM, tupo live kwenye Instagram ya Barnaba. Barnaba anaenda kuibonyeza ngoma yake Mapenzi Jeneza, ambapo video inatoka Jumatano hii na anaiperform live. You already know.
No, masala.
It's lit in here.
What, 1, 2, 1, 2.
We live. You already know.
No, masala.
Boys and girls, ladies and gentlemen, give it up for Barnaba Classic, Barnaba Boy. One of the greatest artists, moja kati ya msanii mkali, the best vocalist we have in Tanzania.
Thank you. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Shout out to you, man.
Thank you, bro.
Congratulations, man. I like that.
Sana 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 sana.
Yatakwisha, eh?
Yeah, of course.
Utamsahau tu, eh? Hatari sana. Pole bana Barnaba bana.
Ya nini?
Anyways, Barnaba, right about now ni maswali ya yes no, right?
Sawa.
Ndio au hapana. Sawa, eh?
Ndio.
Ni kweli una date na Luludiva?
Hapana.
Ni kweli una date na Gigy Money?
Hapana.
Ulishawahi kudate na Gigy Money?
Hapana.
Ulishawahi kudate na Luludiva?
Hapana.
Ulishawahi kudate na Shilole?
Hapana.
Ulishawahi kudate na Shilole?
Ndio.
Ulishawahi kudate na Shilole?
Ndio.
Bado una date na Shilole?
Hapana.
Una beef na Numzi Wanda?
Sina.
Oh yeah?
Hapana.
Unamfollow mama watoto wako Zuu?
Ndio.
Unamfollow mama watoto wako Zuu?
Ndio.
Utakuja kufuta tattoo yake?
Hapana.
Utakuja kufumua nywele zako?
Kufumua nafumua.
Utakuja kubadilisha style yako ya nywele?
Maybe.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Are you in a relationship?
Hapana.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Are you in a relationship? Una date na mtu yoyote?
Hapana.
Are you single?
Hapana. Yeah, of course.
Ni kweli Mapenzi Jeneza umeimba kwa sababu ya kuachana na mama watoto wako Zuu?
Hapana kabisa.
Oh yeah. Sawa, utakuja kurudiana na mama watoto wako?
Hapana.
Wewe una miss mama watoto wako?
Yeah.
Anything you wanna share, Barnaba?
Nawapenda sana you guys. Thank you so much for your support.
Oh yeah, that's it. Aina noma Barnaba, umeshinda sana leo.
Thank you.
Nimependa hiyo live hiyo mzee ya hiyo ngoma yako na nini, hatari sana.
Nashukuru sana sana sana.
Au sio?
Ndio.
Mara mwisho kuongea na mama watoto ilikuwa lini? Umeniambia mnawasiliana leo asubuhi.
Leo asubuhi kuhusu mtoto Mtoto yuko likizo.
Mmeongeaje kuhusu mtoto?
So na zile siku zake za michezo ambazo shule wanampangia.
Yeah.
So kuna mambo kidogo nataka ni clear pale. So nilimwambia tu, maana account namba yake nilipoteza, nilimwambia nitumie nikusendie hela mtoto. Yeah, kwa we are good for good here.
Kaenda kama baba nini, umetimiza wajibu wako nini vizuri?
Yeah. So gentlemen sometimes you should keep silence. Kwa hiyo vitu vingine unavi.
I like that, gentleman. Sema sawa, hiyo classic yako inakubeba hiyo.
Yeah, classic. Yeah.
Classic. Sawa.
And everything is classic.
Sawa, boys and girls, ladies and gentlemen, umeshasikia ngoma tano ambazo Barnaba amezibonyeza leo kwenye the playlist. Najua umeenjoy. Shout out to everybody ambaye alikuwa anasikiliza show la Kibabe the Playlist kuanzia time ya 8 mchana mpaka times hizi. Mimi ni the baddest boy, the MVP, magnificent, undisputed, coolest kid in Africa. What else? Half man, half amazing.
Yeah.
You name it, huh? Au sio? Natakiwa niweke tena nyingine?
Yes.
Hapana, inatosha. Sawa, leo tumekuwa na show moja classic sana. Leo tumeua sana.
Asante.
Tumechinja sana leo.
Babe.
Tayari sana. Loved every moment ambazo zimehappen hapa.
Yo, what's up, what's up? Coming your screen. This is Barnaba Boy Classic. Show ilikuwa was epic, noma sana. Bonge moja la show. Nimefurahi sana kikweli. Nimefurahi kukutana na mzazi LilOmmy. Unajua tunaonana lakini katika hali ya mahojiano ambayo yako ya msingi, pointi za msingi. Nimefurahi ya maswali, nimependa arrangement ya kipindi. Huchoki. Unajua kuna interview zingine za kwa muda mrefu mpaka unachoka. Lakini interview unatamani hata isiishe. Kweli nimefurahi, ilikuwa nzuri sana sana, maswali ya msingi na nimejibu vizuri. Na hakuna kitu kizuri kama presenter kumuuliza msanii maswali ambayo yanamuhusu na yale ambayo yana interact na jamii, na lazima ujue kuconfess, ujue kucheza na weakness za msanii. Kwa hiyo kikweli shout out to my man Lil Ommy, kikweli kwa hilo mzee. I appreciate. Timu imejipanga vizuri, organization imejipanga vizuri, tulikuwa tuko on time, kipindi kimeanza on time kweli. Nimefurahi kweli, kipindi kilikuwa kizuri, show ilikuwa bomba, yani sina cha kuzungumzia. Na video ndio yapo, usipate tabu sana kuhalisia. Click kwenye link hapo ukachungulie na ujionee ilikuwaje. Was lit kikweli.
The playlist.